Habarini wapendwa, leo nimekuja na pishi jipya kabisa, yaani kwa wale wapenda chapati hapa ndio penyewe. Kwanza nimeanza na vitunguu na nimekuja na kitunguu saumu, vitunguu vya kawaida vile vya maji na kitunguu saumu. Baada ya hapo nimevikaanga kawaida, alafu nikaweka nyama ya kusaga, nyama ya ng'ombe. Kama hauna nyama ya ng'ombe, hata wale wenye nyama ya nguruwe unaweza ukatumia, lakini iwe ya kusaga. Baada ya hapo nikaweka chumvi, nikaweka mboga mboga. Wengine wanatumia Maggi, lakini ya mboga mboga ni nzuri zaidi. Alafu baada ya kuweka hiyo broth, nikaja nikaweka pilipili manga. Baada ya kuandaa pilipili manga, nikaweka paprika ya unga. Kama hauna paprika napo sio lazima kuitumia, unaweza ukaacha tu. Lakini nikaweka wine, ile wine nyeupe ya kupikia. Kama hauna wine kwa ajili ya kupikia, basi unaweza kuweka tu wine yoyote nyeupe unayo, nyekundu pia inafaa. Baada ya hapo nikakatakata karoti, nikakatakata pilipili hoho zangu nyekundu na ya kijani, nikakatakata ndogo ndogo kwa vipisi vidogo vidogo, yani inakuwa kama vile cubes. Baada ya hapo, wakati nyama inaendelea kuiva, nikawa nimetia kila kitu, yani nimeweka viungo vyote ambavyo nimevikatakata na kuweka nyanya ambayo imesagwa, nyanya ya kopo, au kama hauna unaweza kusaga tu nyanya ya kawaida, lakini hakikisha ziwe zimeiva vizuri. Nikatia viungo vingine ambavyo ni mchanganyiko wa viungo vyote, rosemary, viungo vya thyme na basil. Baada ya hapo nikawa nimeacha inaendelea kuiva. Nimeweka maji kidogo sana na maji yaliyopo kwa sababu kuna maji kadhaa kiasi kwenye mboga ya mboga. Baada ya hapo nikawa nimechukua tortilla. Kama hauna unaweza ukaandaa chapati. Chapati usiipike kwa mafuta. Yaani vile ukishakuwa umeisukuma unaweka kwenye frampeni, kama vile unaibabua. Usiipike kwa mafuta. Unaweza ukakandia mafuta sawa, lakini unaibabua tu hiyo chapati yako. Kwa hiyo ukishakuwa umeibabua, unababua pande zote mbili, afu unageuza, yani pande zote mbili kuwe kumebabuka. Kama hauna hizo unaweza, kuna chapati zingine zinauzwa ambazo ni kwa ajili ya waraps, unaweza ukazinunua madukani kwa wale ambao wapo Ulaya na zinafahamika kama tortilla. Baada ya hapo ukishakuwa umeweka kila kitu tayari, yani ukishakuwa chapati zako zote kiasi unachokihitaji. Mimi nilichukua nafikiri kwa sababu zi nyepesi sana, nafikiri zilitakiwa ziwe 12, lakini nikaweka 14. Nikachukua viungo vingine ambavyo vya dill, vinaitwa dill, hivyo viko sijajua Kiswahili vinaitwaje. Nimechukua tu bustanini kwangu, nikawa nimekatakata vipande vidogo dogo. Nikachukua mtindi ambao hauna sukari wala hauna flavor yoyote, nikawa nimeweka kutia kwenye bakuli. Nikachukua hivyo viungo vya dili nikaweka humo kwenye mtindi. Nikachukua limao, unaweza ukawa na limao au ukawa na limao, kuna nani moja inaitwa limao, sijui inaitwaje ile lime, kuweka chumvi. Baada ya hapo ukakoroga vizuri kabisa. Chumvi usiweke nyingi sana, weka kiasi kidogo. Ukiweka nyingi itakuwa chachu, yani haitakuwa na utamu fulani. Baada ya hapo unaanza unachukua chapati yako moja, unatandaza ule mchuzi sasa ambao umeupika, afu utachukua ya pili utatandaza hivyo. Kwa hiyo unatengeneza layers, inakuwa kama iko kwenye level kadhaa hivi, kama inaweza kusema kama vile tunavyoandaa keki. Baada ya kuwa umeweka chapati zako zote, hakikisha kwamba sehemu zote unasambaza vizuri kabisa ili mchuzi huo usambae sehemu zote za chapati. Na ukisha kuwa umemaliza, basi unachukua vijiko vyako kadhaa vya mtindi kwa ajili ya kupambia. Mmeona hiyo layer hapo jamani?
Ni tamu mno, hii ni tamu, usiache kujaribu. Na hakikisha una subscribe, una share na mwenzako. Hiki ni chakula kizuri sana ambacho unaweza ukaandaa kwa ajili ya rafiki yako, hata kwa ajili ya familia yako, hata kwa ajili ya wageni wako kama wapo. Na asanteni kwa kunisikiliza, tukutane tena kwenye video zingine. Tafadhali subscribe, share na wengine, usiache kucomment na kulike video hii. Na tukutane tena kwenye video zingine ambazo zitakuwa zinakuja hivi karibuni kutoka Shali's Kitchen. Nawapenda sana, nawapenda mnaoendelea kunifuatilia. Bye bye.